Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV. Leo ni tariki 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Tumetembelea moja ya madrasa ambayo mashallah imeshajenga jina ya kweli, na imani kila mmoja atakuwa na hamu kujua kile ambacho sisi kimetufikisha hapa. Basi inshallah, wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV, tunakuomba uibonyeza alama ya kengele hapo, weka subscribe, masabone, like na share kwenye channel yetu, wa kwanza kupata vipindi vya Shamsuddin TV. Karibuni tukupeni yale ambayo tumekuandalieni kunako siku hii ya leo.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.
Kuza Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na alize na sahaba zake na wote Waislamu ambao watamfuata hadi siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake atujalie tuwe nao, Allahumma amin. Kabla hatujaanza rasmi programu za leo tarehe 31 Disemba mwaka wa 2022, tutapenda kumkaribisha Hakizimana Yusuf ibn Khamis ili atufanyie ufunguzi na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja katika wanafunzi wa Markaz Al-Hikma ndogo sana, ambaye amehifadhi juzu ngapi? Ambaye amehifadhi juzu 13. Mtoto mdogo sana, mtamuona, asimame hapa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العظيم.
Ambao wamefuata kisomo chake wamepata faida na wamepata mara. Ni kwamba tutamuomba Sheikh Abubakari atoe nasaha dakika 5 inshallah, alafu ndo tutazungumza kalima ambayo inahusikana na siku ya leo, alafu kwa baadaye tutatangaza rasmi manota. Na alhamdulillah rabbil alamin, vijana wetu wa Shamsuddin TV, Allah awahifadhi, tuko nao ili wachukue programu nzima ya siku ya leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim
Tunaomba utulivu.
maliki yawmiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wa ulimwengu, mwenye huruma kwa wacha Mungu na wale ambao si wacha Mungu hapa duniani, na atakuwa na huruma kwa wacha Mungu siku ya Kiyama peke yao. Allah ndiyo mfalme wa siku ya Kiyama. Hakuna ambaye atakuwa na maamuzi yoyote mbele ya Allah siku ya Kiyama isipokuwa ni Allah peke yake. Sala na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake watukufu na Waislamu ambao watafata mafunzo ya Uislamu kwa wema hadi siku ya Kiyama. Watukufu Waislamu, nasaha ambayo tunapenda kuwakumbusha ni nasaha ambayo inahusikana na ilmu, hasatan ilmu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya qala Allah wa qala Rasul wa qala sahaba. Hii ndio nasaha ambayo tunapenda kukumbushana Waislamu. Iko haja tuisome dini yetu, iko haja tuijue dini yetu, kwa sababu hakuna dini ambayo atafaulu mtu akikutana na Allah siku ya Kiyama isipokuwa ni dini hii ya Uislamu. Na Muislamu haifai kuishi bila kuisoma dini yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaula min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Paweko miongoni mwenu kundi ambalo litajihusisha na kusoma dini ya Uislamu. Malengo ya kusoma dini ili warudi kwa familia zao na kuweza kuzilingania, huenda zikaongoka. Haya ndiyo malengo. Mujtama usiishi hauna watu ambao walisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fahari ilikuwa kubwa kumuona mzazi ana mtoto anayejua dini, ni fahari kubwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yule ambaye Mungu anamtakia khairi huwa anamfundisha elimu ya dini. Kwa hiyo ukitaka khairi Muislamu, usitafute popote, itafute kwenye kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawainua waumini miongoni mwenu, kwa kuwa Allah amejua miongoni mwetu kuna waumini na wengine ni Waislamu. Sasa Allah anawainua waumini miongoni mwenu na wale ambao aliwapa ilmu. Ilmu ambayo inakusudiwa hapa ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayesoma Qur'ani na kuifundisha. Huyu ndio mtu bora. Na hakuna kitabu ambacho Muislamu unakisoma hapa duniani na mbele ya Allah utaambiwa kisome kama Qur'an. Kwa hiyo Qur'an ni kitabu ambacho ni kitukufu. Yule ambaye atajihusisha na ilmu ya kuijua Qur'an, basi huyo atakuwa amechukua ilmu kubwa. Yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa yule alikuwa akisoma Qur'an hapa duniani, iqra warta, soma Qur'ani leo na upandishwe daraja. Fa inna manzilataka, hakika daraja yako ya mwisho ni pale ambapo utamalizia kwenye aya ambayo utasoma ya mwisho. Hii ni ubora wa Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka popote pale isipokuwa unapatikana katika kuisoma dini ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, hadithi ya kumalizia na tumalizie na aya ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye ataichukua njia anakwenda kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu naye atamfanyia wepesi wa kuingia peponi. Njia nyepesi ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuisoma dini. Waislamu, masikitiko makubwa kwetu sisi Waislamu, elimu hii ya dini hatuichukulii umuhimu, tunaipuuza, na ni elimu ambayo itatufaa hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoambiwa mambo ya elimu ya dini unaona kwamba wanao wanapoteza muda. Unapoambiwa kuchelewa kwa ajili ya dini unaona kwamba pesa yako unaipoteza. Unapoambiwa vikao vya dini unaona kwamba ni kupoteza muda. Sikia Allah anasema nini kwenye aya aliyosoma kijana wetu. Anasema Allah, waman a'rada an dhikri, atakayepuzia utajo wangu, nayo ni kumtaja Allah, kuisoma dini, kuifahamu dini, ukapuuzia wewe Muislamu, fa inna lahu ma'ishatan danka, Allah atakupa maisha ya tabu.
Naam, Allah anasema kweli. Waangalie wote wanaopuuzia dini ya Allah wana maisha ya tabu. Wallahi, huo ni kweli, Allah hawezi akasema uongo. Kuipuuza dini, hukusoma wewe wala haukuhimiza watoto wako waisome dini, ukaipuuza kabisa, Allah hapa duniani atakupa maisha ya tabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama utafufuliwa ni kipofu, hauoni. Siku ambayo kuna shida, dhiki, hakuna kusaidia na kushika mkono, unafufuliwa ni kipofu. Utasema Allah, ye Allah, lima hashartani a'ma, kwa nini leo sioni? Waqad kuntu basira, na nakumbuka duniani nilikuwa nikiona. Allah atakwambia kadhalika atatka ayatuna, ndiyo ni hivyo hivyo, umejiwa na ujumbe wetu, ukaonyeshwa njia nyepesi ya kuingia peponi, ukashindwa kuifata, ukaipuuza dini, na watoto wako hukuwahimiza hata kusoma dini, wakaja watu kukumbusha umuhimu wa dini, haukukumbuka. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo tunakusahau. Waislamu tuwe na tahadhari, tusiwe kusahauliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisahauliwa na Allah unakuwa umepata hasara. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikia na kufuata mazuri, atuelimishe katika dini yake ya Uislamu, atupe mema hapa duniani na siku ya kiyama atupe mema na atuepushe na moto. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, jazakallahu khair khair aljazil fi dunya wal akhirah. Huu ulikuwa ni ukumbusho mfupi au nasaha kwa shekhe wetu Abubakar. Naam, ni kwamba leo tarehe 31 Disemba mwezi wa 12 mwaka wa 2022 ni siku ya kutangaza rasmi matokeo ya yale ambao watoto wetu wazuri walioyachuma awamu ya kwanza, trimestri ya kwanza. Ni kwamba tulikuwa hapa tarehe 14 Agosti mwezi wa 8 mwaka wa 2021 tukifunga rasmi mwaka wa masomo mwaka uliopita. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa siku ya leo tunatangaza rasmi idadi ya wanafunzi ambao wameweza kufanya mtihani ni wanafunzi 334, 334, na wanafunzi 19 hawakumaliza mtihani au hawakufanya mtihani. Miongoni mwa hao wanafunzi 334, wanafunzi 266 ndio ambao alhamdulillah tasema wameweza kufanya vizuri, manake asilimia 79.6, 79.6 ndoto de réussite ambayo tuko na hii awamu ya kwanza. Somo la kwanza, wanafunzi ambao walifanya mtihani ni wanafunzi 37, wanafunzi 25 ndio ambao wamefaulu. Manake tuna asilimia 167.5 kwa mia. Somo la pili, kwa mtasema kwa Mwalimu Suleiman pia na kwa Mwalimu Hassan, wanafunzi 57 ndio ambao wamefanya mtihani, wanafunzi 35 ndio ambao wamefaulu. 61, asilimia 61.4 ndio ambao wamefaulu, taux de réussite. Wa somo la tatu kwa Mwalimu Khamis, wanafunzi 43 ndio ambao wamejaliwa kufanya mtihani, wanafunzi 37 ndio ambao wamefaulu. Manake asilimia 86 kwa mia ndio ambao wamefaulu, alhamdulillah. Somo la 4A kwa Mwalimu Zuhura Kigabiro, wanafunzi watano hawakufanya mtihani au hawakumalizia mtihani, wanafunzi 37 ndio ambao wamefanya, miongoni mwao 29 ndio ambao wamefaulu, ana asilimia 78.3. Somo la 4B kwa Mwalimu Suleiman, wanafunzi 10 hawakumalizia mtihani au hawakufanya mtihani, wanafunzi 34 ndio ambao wamefanya mtihani, miongoni mwao wanafunzi 24 ndio ambao wamefanya vizuri, 10 hawakuweza, ana asilimia 70.5. Somo la tano kwa Mwalimu Saidi Naundi, wanafunzi 26 ndio ambao wamefanya mtihani, 19 wamefaulu, ana asilimia 73, 73%. Somo la sita kwa kiongozi wa masomo Mwalimu Rajabu, wanafunzi 51 wamefanya mtihani, wanne hawakumalizia mtihani au hawakufanya mtihani. Wanafunzi 49 kwenye wanafunzi 51 ndio ambao wamefaulu. Wanafunzi wawili hawakufaulu. Alhamdulillah, amepiga hatua kubwa sana. Allah wahifadhi wanafunzi hawa inshallah. Manake wana asilimia 96 kwa 100. Na tukizingatia aliyechagua mtihani huyu sio Mwalimu Rajabu, hapana. Alimwachia mushrif prefe wa masomo ndiye ambaye kachagua mtihani. Maana mngesema labda hapa kuna kitu. Somo la saba kuna Mwalimu Sefu, kuna Sheikh Babu, kuna Sheikh Abdulswamad. Wanafunzi 28 ndio ambao wamefanya mtihani, 27 wamefaulu, mmoja hajafanya vizuri. Asilimia 96.4 ndio ambao wamefaulu. Somo la nane, wanafunzi wawili wamekwepa mtihani, nao ni Abdushakur Ramadhani, hakuwa na dharura yote ile. Kuna Swaleh Kalusha hakuwa na dharura yoyote ile. Wanafunzi walikuwa takriban wanafunzi 10, wanane ndio ambao wamefanya mtihani na wote wamefaulu asilimia kwa 100, 100%, mashaallah. Allah awahifadhi, na pia tunapongeza walimu zao. Somo la tisa na somo ambalo ndio jicho la Al-Hikma, somo la tisa, wanafunzi watatu wamekwepa mtihani na wamekwepa masomo. Kuna huyu Amina amekwepa masomo bila dharura yoyote na ni aibu, na baba yake ni mwalimu. Aibu, aibu, aibu. Amina Ndarulinze Amina kufanya mtihani. Lukmani Niyonkuru ameumwa, lakini kwa baadaye akajiuguza. Tulikuwa tunakutana naye anatembea. Huwa wanafunzi wanalalamika kwa sababu nawaumbua siku ya manota, lakini ndo hivyo, ndo hivyo. Lukmani na yeye pia kufanya mtihani. Mugisha Firdausi amefanya mtihani lakini hakumalizia, aliumwa ghafla na hakurudi tena kurudi tena kumuona Mugisha Firdausi. Hao ni wanafunzi watatu ambao hawakuweza kufanya mtihani, maana walikuwa wanafunzi 16. Wanafunzi 13 ndio ambao walifanya mtihani, na miongoni mwa wanafunzi 13 wote wamepata nusu, wote wameweza. Naam. Alafu tukienda kwa wale ambao namna ilivyokuwa, kuna Mwalimu Rajabu alipata asilimia 96 kwa 100. Kuna Abdulswamad ambaye ana dharura amepata 95.4. Kuna Mwalimu Hamisi amepata 86, asilimia 86. Kuna Mwalimu Saif amepata asilimia 85. Kuna Mwalimu Kigabiro Zahra amepata asilimia 78 na nukta 3. Mwalimu Saidi Naudi amepata asilimia 73. Kuna Mwalimu Suleiman amepata asilimia 70 na nusu. Mwalimu Hassan amepata asilimia 67 na nusu. Mwalimu Suleimani pia ni anarudi secondaire, somo la 4 B amepata 61 asilimia 4 kwa 100. Kuna Sheikh Babu amepata 42. Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa hii awamu ya kwanza, na tunaahidi kufanya vizuri zaidi. Tumeishaongea na wahusika wote insha Allah ili tuboreshe sana. Alafu kuhusu tahfidhul Quran, wanafunzi ambao tuna wanafunzi 7 wamehitimu Qurani nzima, nao ni Irakoze Khadija asimame aje hapa, Sauda Neema asimame aje hapa, Mugisha Firdaus asimame aje hapa, Aisha Abdul asimame aje hapa, Yahya Zakaria asimame aje hapa, Sio Mana Salama ambaye ni wa mpya, Masha Allah, miongoni mwa wale ambao tunazoea Sio Mana Salama, alhamdulillah, aje hapa. Mariamu Ahmad na yeye ni wa mpya, amehifadhi juzi juzi, amehitimu Qur'ani juzi juzi, aje hapa. Hawa tumetangaza ni wanafunzi ambao wamehifadhia hapa. Kwa wale ambao wameanzia hapa lakini wakapitia sehemu zingine, Kama Sadi huyu hatukumtaja, lakini na yeye ni miongoni mwa wanafunzi wa Al-Hikma. Sadi tunasema wale ambao wameanzia hapa wakamalizia hapa. Naam, wengine ili asome Qur'ani, kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallahu fik. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi wa Markaz Al-Hikma ambao tumelea wakiwakilishwa na Aisha Abdul. Bila shaka tumepata kisoma, na msishangai, ndiyo maana pakiwa misabaka ya uadilifu, ndiyo maana wanafunzi hawa kwa kweli huwa wanafanya vizuri, masha Allah. Allah awahifadhi wanafunzi wetu, na hawa ni mtaji mkubwa sana wallahi, ambaye amefaulu akajipatia mtoto ambaye kahifadhi Qur'ani ni mtaji mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi mtaji mkubwa, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Lakini maa al-asaf, pamoja na masikitiko, watu wengi hawajui hilo, maskini ya Mungu. Lakini hawa wallahi mtaji mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto huyu anaweza akakunusuru na moto wa Jahannam. Kumbe ni mtaji mkubwa sana.
Kuna wale ambao wana watoto wengi masha Allah, lakini ukifariki tu huyo mtoto ndiye ambaye atakuwa sababu ya wewe kukudidimiza katika moto wa Jahannam. Pia watoto kama hawa kwa kweli ni wa kutazama, ni wa kulea vizuri na kuwafuatilia vizuri, na ndiyo maana sisi upande wetu wa Markaz Al-Hikma kwa kweli tunajivunia na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kupata wanafunzi kama hawa. Tunafahamu ya kwamba kuna masomo mengi sana ambayo yana miaka zaidi ya 20. Wallahi yapo mengi sana ambayo yana miaka zaidi ya 20, lakini hata hafidhi mmoja hautampata. Mmoja mmoja. Labda wale ambao wanasoma ni mainterna sawa, lakini haya masomo ya kawaida ambayo hayana externa hawasomi ni wanalala. Tembea utachoka, tembea utachoka. Kuna masomo ambayo yana miaka 20 hata 30, juzu 10 kumpata inakuwa mtihani. Haya sisi tunayajua na nyinyi miongoni mwenu wale ambao wanafuatilia wanayafahamu. Kumbe mashaallah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa zawadi hii katika nchi hii.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.